Kwa wakaaji wote wa Ubembe katika tarafa la Fizi, ninawasalimu mahali pote mulipo. Mimi binafsi najisikia kabisa nitoe shukrani mbele za Mungu ambaye aliruhusu uchaguzi ufanyike katika nchi ya Kongo. Pia ninashukuru sana sana tena sana wakaaji wa tarafa la Fizi ambao wamechagua wabunge. Mungu awabariki sana tena sana. Asante sana, maana kwa walioteuliwa, mume wangu pia ambaye ni Professeur Obedi Nyamangyoku Ishibwela amechaguliwa. Kwa wote ambao waliojitoa, iwe kipesa, iwe kimashauri, iwe kimaombi, kwa chochote kile, ili mume wangu pia apate kuteuliwa. Mungu awabariki sana. Shukrani nyingine kwa marafiki wa ndugu wamoja katika diaspora ambao waliambia wandugu fulani walio Fizi wamchague Profesa Obedi Nyamangyoku Ishibwela. Mwakole, mwakole, mwakole longe, abecha pongo, abaelele benu bose. Pia naomba Mungu awabariki wengine ambao hawakuweza kumchagua. Ndiyo, mtu hawezi akachaguliwa na watu wote, na pia wagombeaji walikuwa wengi, lakini kwa yote ile ambayo ilifanyika, Mungu awabariki sana. Ninawaomba ndugu zangu, tuendelee kuwakaribia na kuwaombea ili Mungu apate kuwajaza hekima na maarifa, wapate kujua nini ambayo inahitajika kwa ajili ya wakaaji, kwa ajili ya wale ambao waliwachagua, ili watetee watu kwa kweli na haki. Mungu awatangulie katika kazi hiyo, na Mungu awapiganie, na Mungu awasaidie wabunge wetu wote, iwe kwa députation nationale na députation provinciale. Najua mbingu zimefurahi kwa shwa wala kwa uchaguzi ambao umefanyika katika tarafa la Fizi. Hakika mimi binafsi naamini ya kuwa hatutajutia. Mungu atubariki sote na ninawapenda sana tena sana. Ni mimi hapa mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo, mke wa Profesa Obedi Nyamangyoku Ishibwela. Amani kwenu.